السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ya kwamba inatupasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukusanyika katika masjidi hii kwa ajili ya kujuzana na kuelekezana baadhi ya mambo ya msingi katika dini yetu na katika maisha yetu ya hapa duniani. Hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwayo ametuneemesha sisi. Kuna watu wengi walikuwa na tamaa ya kuweza kushiriki nasi katika jambo hili, lakini kwa sababu moja ama nyingine Allah hakuwawafikisha wao, bali ametuwafikisha sisi. Basi ni jambo la kumshukuru Allah Subhana kwa neema hii na kheri hii iliyokuwa kubwa. Hakika ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baba yetu Adam alayhi salam, kisha akamuumba mama yetu Hawa alayhi salam, ambaye yeye ikiwa ni mwenza wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumbia mwenza wake ambaye ni mama yetu Hawa, kisha akamwambia ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo peponi. Ikawa uhusiano baina yao ni huo kati ya mke na mume, ambao ndio uhusiano wa mwanzo baina ya waja na hasa mwanamke na mwanamume. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume ikiwa Nuhu alayhi salam wama baadahu, ambao wengi katika hao walikuwa nao vile vile wana wenza wao, maana wanawake zao.
Ilienda hivyo mpaka pale ambapo alipokuja zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kupita miongo yote na kuruni zote zilizopitia, ni kwamba swala hili lilikuwa ni swala ambalo lenye kufahamika mahusiano ya mwanamke na mwanamume yalikuwa ni mahusiano ya ndoa, yani mwanamke kando na mwanamume kando, na binadamu wote ikhtilafi ashkalihim wa ajnasihim wa amakinihim, lakini walikuwa wanaheshimu mafungamano hayo na wakiapa kipaumbele katika maisha yao ya kila siku, nayo ikawa ni moja ya njia au ikawa ni njia ya kueneza kizazi duniani, ikawa na mke na mumewe, ikawa ni njia ya kueneza kizazi, na kizazi cha wana wa Adamu kilienea kupitia jambo hilo, ambapo hii nayo tunaihesabu kwamba minan ni'ami al'azima allati an'ama Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, ni katika neema kubwa mno tukufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa waja wake, kwamba waja wanakuwa na wenza wao, mume wanakuwa na wenza. Kwa mfumo huu alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ye mwenyewe akalifanya hilo kabla al-bi'tha, na kisha hivyo hivyo baada al-bi'tha, na akawahimiza, yani akatuhimiza Waislamu akisema an-nikahu min sunnati faman raghaba an sunnati falaysa minni, kwamba ndoa ni katika mwenendo wangu, na yule ambaye atakayekwenda kinyume na mwendo wangu basi huyu sio katika sisi, hayupo katika mfumo ule ambao aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana amekengeuka. Na si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi maarufu akisema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, enyi kusanyiko la vijana, yule ambaye atakayeweza miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo kukabiliana mahitaji ya ndoa, basi nafalia tazawwaj, na aoe mtu huyo, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwani kufanya hivyo ni jambo ambalo linapelekea yeye kuhifadhi, kuinamisha macho yake, kutokuangalia wala wasiokuwa halali yake, na hivyo hivyo ni katika hali ya kuhifadhi utupu wake, kutokwenda kwa wale ambao wasiokuwa halali yake. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza jambo hili, ni jambo ambalo anahimiza Waislamu waingie katika mafungamano haya. Mafungamano ya nini? Mafungamano ya ndoa, watu waishi hali ya kuwa mke na mume. Yote hii ikiungana ile hali ambayo tumeelezea hapo mwanzo kwamba utaratibu huu ni utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliowekea wanadamu, aliowaneemesha katika utaratibu huu, utaratibu wa watu kuwa katika ndoa na wakaishi katika ndoa kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hili ni jambo lilokuwa jema mno, na dalili ni nyingi mno ambazo sheria imehimiza na kusisitiza juu ya swala la ndoa na kuonesha ubora wa jambo la ndoa, fadhila zake. Katika hayo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni vile Allah kuumbieni, ambia wanamume, kutokana na nafsi zenu wanawake wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu yale mapenzi na kuoneana huruma, ambayo havipatikani hivyo mapenzi hayo hayapatikani isipokuwa baina ya mke na mume, yani kwa maana hupatikana ndani ya ndoa. Inna fi dhalika, ndani ya hayo, la ayati liqaumi yatafakkarun, na aya na ubainifu yenye kuzingatiwa kwa wale watu ambao wenye kutafakari, mwenendo wao na maisha yao ni yenye kutafakari juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha. Katika neema ni hili jambo la kuwa jambo la ndoa, na ndani yake hupatikana alama ya uwepo wa Allah na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tunazungumzia kuhusu jambo hili la ndoa, lakini katika kipengele cha zile sifa za mwanamama au mke mwema. Mke mwema ni yupi? Ambapo kwanza kabisa baada ya tamhidi hii iliyotangulia kuonyesha kwamba jambo la ndoa ni jambo la kisheria ambalo mkusanyiko baina ya mke na mume, na ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka mfumo huu kati ya mke na mume. Lakini hivyo hivyo kuonesha, tumeona kwamba ni katika alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndani yake amejalia mapenzi na huruma baina ya wanandoa. Kindoa kama ndoa ina maana ndani yake na kuzungumzia tarafu moja ni mke, yani upande mmoja mke, upande mwingine kuna mume. Hivyo hivyo na kuna yale ambayo yanawapasa wote wawili na yale ambayo yanayokuwa ya wajibu wote wawili kuweza kusifika nayo. Lakini leo tufanyie hususia kwa huyu mwanamke au mke, na tukipata nafasi sehemu nyingine tutazungumzia ule hususia na ausafi za mume aliyekuwa bora. Usipozungumza mke bora, lazima vile vile uje uzungumze mume bora, na unapozungumza mume bora, lazima vile vile uje uzungumze mke bora. Sasa hii inatofautiana kwa mujibu wa yale maeneo na vile na yale majalis unapokuwa mmekaa mnazungumza na kina nani. Sababu leo ninazungumza nao, basi bora niyazungumze yale ambayo yanawapasa wao, licha kwamba ni mengi sana, lakini tajaribu kuchagua baadhi yale ambayo ni ya muhimu zaidi, kuchagua baadhi na nyongeza itakuja kupatikana inshallah wala fursa katika nyakati zingine. Jambo hili la ndoa, kama qala al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akisema inna ziwaja huwa al-iqdu alladhi yakunu baina ar-rajul wal-mar'a wa yuradu bihi al-istimta'u wa binaa al-usrati al-muslima, kwamba hii ndoa ni fungamano ambalo linakuwa kati ya mke, kati ya mwanamke na mwanamume, yani mafungamano yanayokuwa kati ya mwanamke na mwanamume. Mafungamano haya miongoni mwa makusudio yake yuradu bihi istimtaa, Yuradu bihi al-istimta' wa bina'u al-usrati al-muslima, kwamba kusudiwa ndani yake ni ile hali ya kustarehe baina ya wanandoa, lakini si hivyo tu, wa bina'u al-usrati al-muslima, na kutengeneza familia ya Kiislamu, ili familia hii iishi katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu alqasdu minhu faqat alistimta', na wala aliishi kusudio la ndoa kwamba likawa ni katika wanandoa wawili kwa wao starehe basi wakutana kwao, la hasha, bali ni jambo ambalo inama urida min azwaji aidan madha litakwini almujtamaati almuslima, kujenga jamii ya Kiislamu, jamii ambayo yenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama tulivyoona kwamba kupitia ndoa inapatikana kizazi. Kizazi hiki kinakuja duniani na kuja kwake duniani kuja kutimiza, inatakiwa kitimize lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kukileta kile kizazi hapa duniani, na si ingine isipokuwa ibada kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa upande huu, baada ya kumaliza upande huu wa ndoa na mafungamano haya, kuangalia upande huu wa mwanamke, azaujatul muslima asaliha, inampasa mwanamke wa Kiislamu mwema afungamane katika la mwanzo kabisa, an yuhaqiqa tauhid, aithibitishe ile tauhid, yani hali ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maisha yake, ili mwanamke huyu aonekane kwamba ni mar'atun saliha na ihesabike kama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamke mwema. Kwanza kwa maisha yake an tuhaqqiqa madha at-tauhid, alithibitisha hili jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya kwamba sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kuumbwa kwetu na kuletwa duniani hapa kupitia kwa wazazi wetu ni kwamba lengo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaka kutoka kwetu ni sisi kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kila umma ukawa umewekewa utaratibu wa namna ya kumwabudia Allah. Nyumati zilizotangulia zilikuwa na utaratibu na mfumo wao maalum ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliuweka kwao, na hivyo hivyo nyuma umati wetu huu ambaye ni umati Muhammad sallam, nao na utaratibu kupitia Qur'ani na Sunna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallam ameuelekeza namna ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke mwema inatakiwa ashikamane na hili jambo la kumpwekesha Allah. Sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ili jambo la kumpwekesha yeye, kumwabudia yeye, ndio ujumbe uliobebwa na manabii wote. Manabii wote waliotangulia walibeba ujumbe huu kuwaletea watu, kwa sababu ndio maelekezo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kwa hakika ba'athna fi kulli ummatin rasula, tulipeleka tulituma katika kila umma, tulituma mjumbe. Huyu mjumbe tulimwambia awaambie watu wake ani'budullaha wajtanibu taghut, kwamba muabuduni Allah peke yake basi na mwingine, wajitanibu taghut, na mjiepushe kuabudia chochote kile asiyekuwa Allah. Kwani duniani kuna baadhi ya watu wanaabudia mawe, kuna baadhi ya watu wanaabudia vibanda au mizimu au vinyamkera, wengine wanaabudia binadamu.
Sasa haya yote ni makosa, bali itakuwa sawa ni ani'budullaha, muabudiuni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena katika sehemu nyingine ya sura An-Nisa, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala Allah msimshirikishe na kitu chochote. Wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na kitu chochote, kwani hakika shirki ni dhambi iliyokuwa mbaya kabisa, dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mja atakufa na dhambi hiyo, basi Allah mja huyo hatomsamehe. Ama ikiwa atakufa na dhambi nyingine isiyokuwa ya shirki, atakuwa tahta mashiati llahi tabaraka wa taala, inshaa adhaba wa inshaa ghafara lahu. Ama kinyume chake huyu atakaa katika utashi wa Allah, ima atamwadhibu na ikitaka anaweza akamsamehe, na ikimwadhibu atokaa motoni milele kama wanavyokaa wale waliokufa na shirki. Kwa maana kwamba kuithibitisha tauhidi ndio kuepukana na shirki, na kuacha kuihakiki tauhidi ndiyo kuingia katika shirki. Yule ambaye tahakiki yake ya tauhidi itakuwa juu, manake ndio anakimbia na kutengana na mambo ya kishirikina bi anwa'iha almukhtalifa, kwa aina zake zote. Na yule ambaye atapungua swala lake la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, maana kwamba huyu kiana kupungua anajisogeza kwenda kumshirikisha Allah, anajisogeza kwenda kufanya nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walio wa mama, napenda fahamu ya kwamba ili mwanamke hesabiwe kwamba huyu mwanamke ni mwema, huyu ni mke mwema, basi inampasa mwanzo kabisa kabla ya yote aithibitishe tauhidi ya lile swala la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala lijae katika moyo wake, na si hivyo tu, bali lithibitike katika matendo yake ya kila siku, wala isije ikaharibiwa jambo hilo na changamoto yoyote itakayomkumba. Mfano, mtu akatokea liadhi billahi min dhalik, mtu akakumbwa labda na maradhi, akaona ah, bwana sasa nimejitibia hospitali na kadha, lakini bado tu mwaka wangapi, hebu twende bwana kwa mganga tukachungulie kwenye ramli, tuangalie kuna mkono wa mtu au kuna mguu wa mtu hapa, ndio tukaangalie. Ina maana huyu anakwenda kubomoa ile tauhidi aliyokuwa nayo, anaingia katika jambo la maasi, katika jambo la kufanya shirki. Au ikawa yeye mwingine amezaa mtoto wake anaumwa, ah, sasa mtoto anaumwa tu bwana, ngoja tumfunge nini mkononi au kadha au kitu kadha. Huyu naye anakwenda kuitia khalal na dosari ni tauhidi. Sasa baada ya kuelekea kwa Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anaenda za kutegemea viumbe, na hii inakuwa kad taallaka tamima. Wa nabii yaqul man taallaqa tamimatan faqad ashraka, yule ambaye atakayening'iniza ilizi, basi mtu huyu anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni dhambi na dhulma iliyokuwa kubwa mno. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo ambalo nalo lina maelezo mengi na mifano mingi sana, swala zima la kuhakiki tauhid. Mwanamke mwema inampasa basi aithibitishe hii tauhidi, hii hali ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe hivyo, yambaghi lilmar'ati saliha an tattasifa bimutaba'ati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Mwanamke mwema ili ahesabike mwema, basi inampasa yeye asifikane na ile hali ya kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni jambo ambalo lilikuwa la lazima na jambo la wajibu.
Kumfuata na kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnamkweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, na si hivyo tu, bali vile vile atawasamehe dhambi zenu. Kwa maana hiyo jambo hili ni jambo la wajibu ala almar'ati almuslima an tattasifa bimutabaati rasul, kusifika na kupekeka katika kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu Mtume sallama ndio ambaye yeye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na amekuja akatufundisha akatuelekeza na kadha. Kwa sisi wajibu wetu sasa tulioamini kumwamini Allah na kuamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuiamini siku ya mwisho, ni wajibu wetu kufanya kama yeye aliyofanya, kuwa na itikadi kama ile itikadi aliyoitakidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile ambayo waliichukua na kuishi nayo na kuitakidi sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kipindi Mtume salama yupo, na vile vile walivyoendelea vile hivyo hivyo mpaka vile ambavyo Mtume alivyokuwa amefishwa. Kwa hiyo tuende hivi, yani maana yake kwamba mama ambaye alikuwa mwema anatakiwa awe na hali hiyo, angalie maisha ya wale waliotangulia as-sahaba wasahabiyat walikwenda naye ashikamane katika hayo, kwa sababu hili ni jambo la lazima na kujiepusha na uzushi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha ya kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hakika Mtume Salama anasema, ikisimuliwa na Aisha radhiallahu anha, yule ambaye atakayezusha jambo katika dini yetu hii fahuwa rad, jambo hilo ni jambo lenye kurudishwa kwake mwenyewe. Kwa jambo hilo hatopata thawabu, bali aksuhu, kwamba mtu huyo atakuwa amepata dhambi kwa sababu amefanya jambo ambalo sio jambo lililoelekezwa na kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa amelianzisha hilo au amelifanya kama jaa fi riwayati athania, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atakayefanya jambo ambalo halipo katika dini yetu, basi jambo hilo atarudishiwa mwenyewe. Kusifika na kumfuata Mtume sallama moja kwa moja kunaenda kukinzana na nini? Kunaenda kukinzana na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maelekezo, katika yale mafundisho. Yule ambaye atakayeshikamana sawa sawa katika kumfuata Mtume sallama, katika suna ya Mtume sallama, basi yeye atakuwa ameepukana moja kwa moja na yale mambo yaliyozushwa, yale mambo ya bid'a ambayo hayana muhimili wala egemeo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo, kwani hakika wala takmulu hadhihi almutaba'ati lirrasuli sallallahu alaihi wasallama illa bikamali alhubbi lahu, haiwezi ikatimia huku kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kutimia kwake kutatimia ule utimilifu wa mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, ya kwamba hatoamini mmoja wenu imani ya sawasawa mpaka niwe mimi ahabu ilayhi, napendeza sana kwake yeye, min nafsi, kuliko nafsi yake, wa walidi, na kuliko mzazi wake, Wa waladihi, na kuliko mtoto wake. Yani kwa maana kwamba ili imani ili ule mutabaa wa kumfuata Mtume sallama uwe ni wenye kukamilika, basi inapasa mwanamama na Muislamu kwa ujumla ashikamane na mahabbati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana yale mapenzi ya kumpenda Mtume yawe ya mwanzo, baada ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala yafuate kumpenda Mtume sallama kuliko nafsi zetu wenyewe, kuliko wazazi wetu, kuliko watoto wetu. Kwani kawaida mwanadamu anakuwa katika hali hiyo, ana mapenzi makubwa labda na nafsi yake aka hivyo hivyo mzazi wake, watoto wake na watu wengine. Sasa linapokuja swala linalohusu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume salama ameelekeza hivi, Mtume salama amefundisha hivi, basi inatakiwa vitu vyote tuviache, tuangalie pale. Hata hili jambo ikiwa labda mimi nikilifanya jambo hili, jambo ambalo amelifundisha Mtume salama, sasa mzazi wangu anachukia, mwanangu itakuwaje sasa? Kwanza hapa anapendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanakuja wengine wale watakaofuata. Si tumefahamiana hapa? Kwa hiyo mwanamke aliyokuwa mwema ni yule mwanamama ambaye yeye ameuthibitisha ule hali ya kufuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila kitu. Na kinyume chake, mfano mtu bwana, jambo hili Mtume salama amefundisha tufanye kadha, mtu akaona mimi bwana una aibu bwana, huyu ni wazi kabisa hana mutabaa. Na kama hana mutabaa, vile vile huyu hana mapenzi na Mtume sallama, kwani yeye anaipenda nafsi yake kuliko kumpenda Mtume sallama. Ina maana imani ya mtu huyo ni imani ambayo iliyokuwa si haijakamilika, imani na mapungufu. Kwa nini? Kwa kuacha hayo. Sasa Mtume sana anatuambia tukuona hapa ya kwamba la yu'minu ahadukum, hatuamini imani ya sawasawa mmoja wenu mpaka nafsi yake yapendelee yale ambayo yapende Mtume sallama kuliko nafsi yake na kuliko wazazi wake na kuliko watoto wake. Angalia wewe nafasi ya mzazi. Mzazi ana nafasi kubwa mno, kila mmoja ni shahidi, Qur'ani, Sunna na yale maumbile ya kibinadamu. Lakini inatakiwa linapokuja jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo la Mtume sallallahu liwe la mwanzo kuliko huyo au kuliko hao, na hapo ndio imani itakuwa ya sawa sawa. Imma fala, ikiwa kinyume chake itakuwa sawa sawa. Kwa maana hiyo mwanamke mwema inatakikana kwamba asifike na hali nzima ya taa ya mutabaati rasuli alayhi salatu wassalam. Namba tatu, mwanamke mwema atakazifike na taatu zawjiha, kumtii mumewe bil maarufi, kumtii mume kwa wema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuithibitishia ile tauhidi ya kumpokesha yeye, kisha kumfuata na kumgeza na kusikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mke aliyekuwa bora, aliyekuwa mwema ni yule ambaye sasa anaisimamia ile taa zawjiha, taa ya kumtii mume. Taa ya kumtii nani? Taa ya kumtii mume, ambayo ni jambo la lazima mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu inda Tirmidhi, anasema law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume salama anasema law kuntu amira ahadan, ningekuwa mimi mwenye kumwamrisha mtu yoyote, an yasjuda li ahadin, amsujudie mtu mwingine, basi la amartu almar'a, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie nani? Mumewe. Kwa nini? Kwa ile haki na fadhila iliyokuwa kwa mume. Angalia Salama hakusema kwa ningemwamrisha mtu amsujudie babake au mamake au nani, bali amesema ningeamrisha mwanamke antasjuda li zawjiha, kumsujudia nani? Kumsujudia mume. Lakini Mtume salama hakuamrisha hayo. Hakuna si wema mja wanadamu kumsujudia mja mwenzie au kumsujudia binadamu mwenzie. Lakini hii ni kuonesha mkokotezo na msisitizo juu ya taa ya kumtii mume. Mume anatakiwa atiiwe na mke. Mtu mwenye kumtii mumewe, basi huyu anahesabika kuwa ni katika wanawake, ni mwanamke aliyekuwa mwema, ambao huyu mwanamke ndiyo inatakiwa jamii ya Kiislamu iwe na wanawake wa namna hii, kwa sababu mume ana fadhila nyingi kama ipo katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah anasema ar-rijal, wanamume, qawwamuna 'ala an-nisa, ni wasimamizi wa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa vile Allah aliwafadhilisha wenyewe kwa wenyewe, wa bima anfaqu min amwali, na vile walivyotoa katika zile mali zao. Kwa hiyo mume yeye ndiye amekuwa kiongozi katika nyumba, katika nyumba yoyote kiongozi huwa na kutiiwa ni mume. Kwa mwanamke wa Kiislamu inampasa na ni wajibu kwake mwanamke huyu kumtii mumewe fil ma'rufi, kumtii mumewe katika nini? Katika wema. Baadhi ya yote ina maana tukisema katika wema, kwa sababu la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, haijuzu kumtii kiumbe katika kumwasi katika kumwasi muumbaji, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana ikiwa mume sasa anamwamrisha mkewe mambo ya maasi, hapa haifai kumtii. Mume anamwamrisha mke waende wakafanya ushirikina, mke mwema anatakiwa amkatalie mume huyo, ambaye ni haramu na siwezi nikafanya, kwani siwezi nikakutii wewe na nikamwasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba. Au ikiwa mume anamwamrisha mke wanywe pombe, basi mke anatakiwa akatae maamrisho hayo, na wala hatohesabika kwamba nashiza, hatohesabika kwamba mume wangu, mke wangu bwana amekuwa muasi siku hizi. La, sio muasi, kwa sababu hakuna taa ya kumtii kiumbe na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba viumbe. Kwa maana hiyo, nukta hii ya tatu ambayo tunaendelea nayo ni nukta ya utii wa mke kumtii mumewe fil ma'rufi, ta'atu zawjiha bil ma'rufi, kwa wema, yani unatii katika yale maamrisho yaliyokuwa na maelekezo yaliyokuwa ya mambo mazuri, mambo mema. Ama ambayo si mema, hakuna kumtii mume. Mfano ikatokea mume amemwamrisha mkewe amwendee kinyume na maumbile, bwana wewe mke wangu kama mke wangu walio naomba kwamba kinyume cha maumbile, anatakiwa mke amkatalie mumewe, aambie jambo hili jambo la haramu na jambo ambalo halifai, kwani anna nabiya sallallahu alayhi wasallama laana man ata imra'atahu fil haid wa fi dubriha. Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamume ambaye atakayemwingilia mkewe ikiwa katika siku zake, au atakayemwingilia mkewe upande wa nyuma ya mkewe akamfanyia kinyume na maumbile, basi mtu huyu mwanamume huyu amelaaniwa. Na mwanamke ikiwa ataridhia, basi na yeye vile vile anaingia katika laana hiyo. Kwa maana hiyo, katika hali hizo mbili zinapotokea, mwanamke anatakiwa agome, akatae. Hata ikisema mimi ndio mume, arrijalu qawwamuna wa kadha, la, ambia hapana, ndio arrijalu qawwamuna fil ma'rufi, katika wema, sio katika maovu ama katika maasi. Fala, hapana, haya ni maasi. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Ameyakataza, hayaruhusiwi. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani kwa taa ya Allah. Huyu mwanamke Ni katika wanawake kuhesabika na mwanamke aliyekuwa mwema, mraatun au zawjatun saliha, mwanamke aliyekuwa mwema. Ubora wa taa ya kumtii Allah subhanahu, ya kumtii mume na fadhila zake. Mkuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama inda Tirmidhi anasema, ayyuma imra'at, mwanamke yoyote yule, matat zawjuha wa hiya radhi, matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mwanamke yoyote atakayefariki wa zawjuha, na mumewe yuko radhi naye mwanamke huyo, basi dakhalat aljanna, mwanamke huyo ataingia peponi. Ina maana mwanamke amefariki, Muislamu na mama akisema amefariki, na amefariki akiwa na radhi ya mume, mume amemridhia yule mkewe, na maisha kwa wakiishi katika wema na kadha na kushikamana na misingi ya taa, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, watamasuki bi sunnati rasuli sallama, na kumtii mumewe, mumewe akawa amemridhia, basi mwanamke huyu Mtume sana anasema dakhalatil janna, ataingia wapi? Ataingia peponi. Haya ni malipo yaliyokuwa makubwa ambayo yanatokana na kazi na amalia ya mke kufanya nini? Ya mke kumtii mumewe na kuona kwamba hili jambo ni jambo kubwa, jambo adhimu, na haifai kwamba mwanamama mwanamke akawa yeye ni nashidha, ni mtu ambaye muda wote labda mume anaongea huku, mume akianza kuongea akisema a, yeye anamwambia z, akiwaambia z anamwambia a, sima ikawa x, yeye bwana anamwambia y, yani vurugu mechi tu, hakuna kinachoelewa. Hii ni alama ya mar'atun annashiza, ni alama ya mwanamke ambaye si mtiifu kwa mumewe, na hili jambo ni jambo la hatari, na hii fadhila na ubora huu anaopata mwanamke mwenye kumtii mumewe, yeye anaukosa. Sababu Mtume sallama amefungamanisha na radhi za mume na radhi za mume, na kuonesha ubaya wa maasi, kumwasi mume fil maarufi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hadithi inda al-Bukhari wa Muslim, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume anapomwita mkewe ila firashihi, kumuita katika kitanda chake, akamwita chumbani, njoo bwana, falam tatihi, na yule mwanamke akawa amekataa kuja, amegoma, fabata ghadbana alaiha, na yule bwana akalala aliyakuwa amemkasirikia mkewe, basi laanatuha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlaani yule mama, watamlaani yule mke mpaka asubuhi. Hii ni hasara ya mtu kumfanyia ujeuri mume. Ina maana mtu anapokuwa katika hali hiyo ameitwa na mumewe, lakini yeye akagomea kuja kwa mumewe, basi mwanamke yule analaaniwa usiku kucha mpaka hapa atapambazuka, ndio malaika wataacha kumlani. Sasa ikatokea kufa katika hali hii, hatopata katika ile fadhila ya kwanza iliyoelezewa na yule ambaye matat zawjuha wa zawjuha anha radhi dakhalat aljanna, hatakuwa katika hali hii, bali yeye atakuwa ni ghadban. Sasa niambie, wale wanaokuombea laana ni kina nani? Wanaokuombea laana ni malaikatul muqarrabun, ni malaika waliokurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Na vile vile hasara yake ya kutokumtii mume na kumkera na kumuudhi mume. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fil hadithi inda Tirmidhi, hadithi Muadh bin Jabal, anasema la tu'dhi al-mar'atu imra'atun zawjaha fi dunya, hatomuudhi mwanamke kumuudhi mumewe duniani, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, isipokuwa atasema wakeze Wale wake wa yule bwana katika wale mahurulaini, katika wale wanawake wa peponi watasema la tuudhihi, wewe bwana mama, wewe usimuudhi huyo bwana, mbona unamkera na kumsumbua huyo bwana? La tuudhi, usimuudhi bwana. Qatalakillah, Allah akulani mwanamke, kwa nini unamuudhi huyo bwana? Kakufanya kitu gani mpaka unamkera na kumsumbua? Qatalakillah fa innama huwa indaki dakhilun, hakika kwamba huyo kwako wewe ni wa kuwazima tu, unamsumbua sumbua nini wakati huyo ni wa kuwazima wewe? Yushiku an yufariquki ilaina, haraka mno atakuacha wewe, atafariki huyo na kuja kwetu sisi mahur laini. Sasa usimsumbue wewe bwana. Hawa ni nani? Hawa ni wale min azwajihim alhur lain, katika wakeze wale wa hur laini, wanawake wa peponi. Ukimuona kwamba mwanamke mke anamsumbua mume, wale wanawake walikuwa wanasema kumwambia yule mwanamke kwamba asimuudhi yule bwana, na vile vile wanamlani qatalakillah, Allah akulani kumuudhi yule bwana, amekufanya nini? Kuna jambo gani baya la maasi aliyokufanya mpaka wewe unamuudhi? Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba ni haram na vile vile ni mbaya mno mwanamke kumuudhi mumewe pasi na sababu za msingi, pasi na sababu za msingi. Wal hadithu qad akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hii ni upande wa taa ya kumtii mume. Kwa mke aliyekuwa bora itakiwa afahamu kwamba ana ulazima na uwajibu wa kumtii nani? Kumtii mumewe fil ma'ruf, katika yale mema. Tunakazia fil ma'ruf hii kwamba si kila jambo, hapa nimeshatoa mifano huko nyuma huko, si kila kitu kwa binadamu. Wakati mwingine waume wengine wana mashaki na mabalaa, lakini tunasema katika wema. Kwa mwanamke aliyekuwa mwema anatakiwa adumu katika taa ya kumtii mume, kwa sababu katika jambo hilo ni jambo la ibada na ni jambo la kheri, ni jambo lenye baraka iliyokuwa kubwa kwa mujibu wa dalili ambazo tumezielezea hapa na zingine ambazo hatujazielezea tumeziacha. Vile vile mwanamke mwema anatakiwa asifike na kusimamia qiyamu bitarbiyati auladi zawji, asimamie katika malezi mema kuwalea watoto wa mumewe. Inampasa mwanamke mwema jukumu alifahamu, na si kulifahamu tu, bali alipe kipaumbele nalo, kwa sababu baada ya kuoana waishi tajaliwa vizazi ambayo ni kheri na neema, ni kheri na neema. Wanandoa mkajaliwa familia, mkapata watoto mmoja, wawili na wengi, hii ni kheri. Kwani kuna baadhi yetu katika ndoa miaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawafikishia wao nao kupata watoto. Ili kama kupata watoto, basi mwanamke anatakiwa asimamie malezi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume siku zote mara nyingi anatoka anakwenda huku, anakwenda huku, ima ndo mazao shakuna, anataka akayauze huko, akaendembea aende Singida huko mjini, atoke hapo aende Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, na kadha na kadha, aende kwenda katika hali ya kuchuma. Anaenda kuchuma, kutafuta. Mwanamke anabaki nyumbani na watoto. Sisi tumefahamiana, mwanamke anabaki nyumbani na nani? Anabakia na watoto. Adhana bado tano, muda unatupa mkono naye. Naam, sasa alisimamia jambo hili, ni jambo, ni jukumu na ni kazi ya mwanamke, kazi na jukumu ya mwanamke kusimamia watoto wale, watoto wa nani? Wa mumewe. Isiwe mtu ah, bwana, kuna wakina mama wengine wamepata watoto, lakini watoto malezi ya yeye anaangalia mambo yake. Mwanamke kutwa nzima yupo katika kioo, amesimama kwenye kioo toka saa 4 asubuhi mpaka saa 8 anajipura, mara anabadilisha rangi, anafuta, anaenda chooni, ananawa, anabadilisha rangi nyingine, mara hii make unakuwa kama vile rangi ya ukuta wa nursery school vile, rangi tofauti tofauti, mara toa hii kaeka nyingine. Sasa.
Watoto wanataka shule, bwana anataka kula, wapi? Yeye anahangaika na rangi tu za usoni na mdomoni. Watoto wamefika, wamerudi nyumbani wamechoka, atarajia kwamba chakula baba yao ameacha, mafi hakuna. Kwa nini? Mama yeye tahtami bi umuri ukhra, ambayo mambo yasiyokuwa na faida. Anaelezea Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja ni mwenye kuulizwa juu ya kile anachokichunga. Al-imamu ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi, imamu kiongozi huyo ni mchungaji na vile vile anataulizwa juu ya wale watu waliokuwa chini yake. Hivyo hivyo warajul, na mume naye ra'in fi ahlihi, naye ni mchungaji kwa mkewe. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa juu ya wale anawachunga, ataulizwa uliwachunga vipi, umeondoka waachaje. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na vile vile mwanamke, mahalu shahid, mwanamke naye ni ra'iyatun, mke ni mchungaji fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Kwa maana kwamba wewe mke ili uwe mwema, basi nakupasa kuchunga nyumba ya mumeo, na si hivyo tu, bali mas'ula, na ni mwenye kuuliza raiyatiha, juu ya kile anachokichunga. Na maana wale ule uchungaji wako utaulizwa nyumba ya mumeo, ule usafi mashaba dhalika. Utaulizwa kuhusu wale watoto wa mumeo, malezi yao na makuzi yao. Je, walienda shule? Waliporudi walikwenda madrasa, wakaenda kusoma Qur'an, kusoma tauhid, kusoma sunna? Je, walikwenda? Au wewe uliwa baada ya kuwalisha kwamba chakula tu kawaacha mitaani, au wanacheza mpira tu, wanakwenda umri unakwenda mwisho wanakuwa hawajui chochote katika mambo ya dunia yao, wala hawajui chochote juu ya akhira yao. Kwa hiyo jambo hili mwanamama, mwanamke vile vile utaulizwa juu ya hiki kitu ambacho uchoachiwa. Kwa hiyo mwanamke saliha, mwanamama aliyekuwa mwema, itampasa kusimamia uchungaji wa nyumba ya mumewe, na hivyo hivyo kuchunga watoto wa Mungu, kwamba watoto wanapata malezi kwa maneno mazuri, malezi bora. Si watu wanalelewa akikosea kidogo watoto watukanwa. Sasa nyumba inakuwa nyumba ya matusi tu, sababu watoto hatuacha, yani wewe hata watukane wapige sana, hatuacha kukosea watoto kutokana na umri wao na ile akili yao, watakuwa wanakosea tu. Sinafahamiana? Basi isije sasa ikawa ni nyumba ya bakora tu, chapa kila anapokosea chapa, yalla, ikikosea tukana, matusi tu, matusi. Mwisho na watoto wakikua nao wanakopi yale matusi ya mama, yale matusi ya mama, anasikia naye mtaani huko anamtukana mtu. Vipi kumbe bwana yeye wewe ikikosea huko anatukanwa, na leo kuna mtu kamkosea huko mtaani na yeye anamtukana. Sasa hapa aliyechangia haya na aliyafanya haya ni mama, ambaye huyu mama kwa huyu mtoto, lakini akarudi mke kwa yule baba yule mume yule ambaye alimwachia uangalizi wa huu mji au hii nyumba. Kwa maana hiyo basi mwanamke aliyekuwa mwema itampasa yeye kuiangalia vyema nyumba ya mumewe, na hivyo hivyo kuangalia kuwalea malezi yaliyokuwa mazuri wale watoto, kwa sababu hiyo ni amana, na juu ya hiyo amana hiyo tutaulizwa. Mama, mwanamama utaulizwa juu ya hicho ambacho ulichoachiwa kilichokuwa juu ya shingo yako. Kutokana na muda tusimame hapa kwanza, sikiza kama kuna maswali mawili matatu kabla ya kuingia katika adhan. Naam, kama kuna maswali wastifsari sikilize, au tuanze adhana kwanza. Tuanze adhana kwanza. Kwa baada ya adhana hakuna maswali hapo, utauliza, mtaandika au mtu atauliza, baadaye tutajibu baadaye. Tutafunga inshallah. Kuna maswali?
Mstari pia takriban matatu kwa manne. Jambo la kwanza tumezungumzia ndoa kama ndoa, mafungamano ya ndoa kaelezea. Kisha jambo la pili kuja kuelezea baadhi ya sifa njema za mwanamke mwema, naelezea kwamba yule ambaye anayedumu na kuthibiti katika kumpwekesha Allah. Kisha tukaelezea mwanamke mwema yule ambaye anasifikana na kumwiga na kumfuata Mtume sana katika matendo yake na ibada zake. Na la tatu tukazungumzia mke mwema anasimamia malezi ya watoto wa mumewe, asimamia malezi bora na malezi mema ya nani? Ya watoto wa mumewe. Kwa hiyo ni mambo matatu hayo ya kimsingi katika muhadhara ambayo tumeyazungumzia, na ndani yake akawa na ufafanuzi wa dalili mbalimbali za hadithi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kijiji hapa kama kijiji ile.
Mikese.